Mheshimiwa Rais amezungumza kwanza mambo ambayo amefanya katika miaka mitano, akizungumzia habari ya amani, habari ya miundombinu, lakini na masuala ya kijamii, na amekaza sana masuala ya amani kwa sababu hayo ndio yanatuwezesha tukiwa na utulivu tunaweza kupata maendeleo. Mheshimiwa Rais amezungumzia habari ya kuendelea na mipango ambayo amekuwa akifanya kwa miaka mitano, kuendeleza masuala ya miundombinu, lakini uchumi, kukuza uchumi, uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja na katika jamii. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kwanza nchi itaendelea kuwa na mshikamano na umoja na amani na utulivu utatamalaki katika nchi, na hiyo itatupelekea kwenye hatua ya pili ya kukuza uchumi. Itatusaidia katika kuendeleza wananchi, itatusaidia kuongeza ajira kwa vijana.
Tutazalisha ajira 350,000 kwa njia mbalimbali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba serikali inaajiri, lakini tunatengeneza utaratibu wa kuwawezesha watu kujiajiri wao wenyewe. Tumeshajenga maeneo ya viwanda ambayo tutavutia viwanda uzalishaji hapa ili tupate ajira zaidi, lakini katika sekta ya kilimo na ufugaji tutaweka mkazo ili watu waweze kuajiriwa katika sekta hizo kuliko ilivyo hivi sasa.